Leo tukiwa hapa katika chuo chetu cha Cambridge, chuo bora na makini sana kutoka jijini Arusha, kinachohusika na mambo ya utalii, hoteli, mambo mengine, kozi mbalimbali zikiwa zinatolewa hapa. Kwa hivyo, ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wetu kupitia Imani na Maombi TV, tunakukaribisha sana. Ikiwa una mwanao natamani kuwa tour guide bora Tanzania, basi hebu mlete katika chuo bora cha Cambridge. Patikana hapa hapa jijini Arusha, maeneo ya Usa River. Kwa hivyo karibuni sana, karibuni sana. Tunapoendelea katika kipindi hiki cha leo, basi hebu tuombe. Baba mwema, tunakualika tufundishe neno lako kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna sauti zenu zinazidiwa na sauti ya mtu mmoja. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Asalamu alaykum. Yes. Karibuni sana katika mwendelezo wa program na majifunzo yetu siku hii ya leo. Yes, namuona leo Happiness yupo kabisa katika ubora wake. Karibu sana. Lakini pia nimemuona Debola. Yes, akiwa ametokelezea kinaija hapo fresh kabisa. Mambo yanakwenda. Kwa hivyo leo hebu tuone katika kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 139 mstari wa 6. Neno la Bwana linasema, maarifa hayo ni ya ajabu, yani shinda mimi, haya dilikiki, siwezi kuyafikia. Kiukweli, ikiwa kuna maarifa Mungu alionayo, wanadamu hatuwezi kuyafikia wala kuyaelewa, ni maarifa yanayopatikana katika neno la Mungu. Kwa hivyo basi, tumekuwa wiki hii tukijifunza maarifa haya juu ya namna Mungu alivyotuumba katika namna ya tofauti tofauti. Lakini katika utofauti huu aliotuumba, kusudi lake anatamani kila mmoja yupo kwa ajili ya kutimiza kusudi moja fulani. Na ndio maana hatufanani. Wewe silika yako ni tofauti na ya huyu. Lengo alete huyu alichonacho katika utofauti wake na huyu katika utofauti wake, wote tuweze kutengeneza kitu kingapi? Kimoja. Na ndio maana Mungu ametoa kalama mbalimbali. Kusudi ni kwa ajili ya kujenga mwili wake. Hivyo jana tuliona habari ya kundi hili la pekee sana la maflegmatic. Ni kundi linalosifika kwa upole sana. Hawa watu wanasifika kwa upole. Lakini leo hebu tuangalie kundi hili la pekee sana wanaoitwa mamelancholy. Yes, tunaona phlegmatic hawa ni kundi lenye uwezo mkubwa wa kiakili baada ya melancholy. Kwa hivyo hawa ni daraja la pili kutoka juu, maflegmatic, lakini melancholy ndio watu wa kwanza kiakili, uwezo wao ni mkubwa sana. Ni wana uwezo mkubwa sana kiakili. Ikumbuke pia ya kwamba hizi sifa zote zina hasi, kuna hasi pamoja na nini? Na chanya. Kwa hivyo hakuna kundi lililo bora kupita makundi mangapi? Yote. Tuliona siku ya kwanza habari ya masangwini. Masangwini ni wazuri sana, wanatufaa kwa sababu ya sifa zao walizo nazo. Kwa hivyo basi, hao mamelancholy ni watu gani? Melancholy ni mtu mkimya, hana maneno mengi, ni mchanganuzi na ni mtu wa vipawa vingi vya kiakili. Yaani yeye kwenye masuala ya ubunifu ni yake, na ni wafumbuzi wa vitu mbalimbali. Hawa kiukweli ni watekelezaji wa muda huo huo. Wanakuambia let's do it now. Yaani kumwambia swala hataki kupoteza muda. Anamwambia let's do it now. Yaani kama ni kujisomea anataka dakika hiyo hiyo. Ni watu wanaojali sana muda. Ikiwa kuna watu wanaojali muda ni kundi hili la watu gani? Mamelancholy. Ni watendakazi, ni nature. Niwaambia watu ambao sio wa vitendo wa projo nyingi ni watu gani? Masangwini. Yaani wao wanaweza wakalima matikiti kwenye karatasi vizuri ukajua tayari imeisha. Sasa hebu tuwaone sifa zao zingine hawa. Sifa zao ni zipi sasa hawa mamelancholy? Wana uwezo mkubwa kiakili, lakini pia ni wagunduzi wa mambo makubwa ya kisayansi. Hivi mnafahamu wanasayansi waliogundua mambo fulani fulani? Mmoja wa wanasayansi ni nani? Hebu kama tunawakumbuka waliogundua mambo makubwa na tumesoma na kadhalika. Watu gani hawa wanasayansi waliogundua mambo hayo? Kuna Isaac Newton. Yes, yule ni pure melancholy. Yaani hao ni magudi thinker. Yaani ikiwa kuna watu wanaokaa kufikiri Ni hawa watu. Yes. Mwingine mwanasayansi aliyegundua mambo fulani ni watu gani wengine? Tumewasahau. Tena ni miaka mingi. Tuendelee. Kwa hivyo nani mwingine? Daniel? Yes, nimemsikia. Kwa hivyo hawa watu wanamudu vizuri masomo ya sayansi na hesabu. Yaani ukimweka sayansi kwake ndio, oh, mbona si physics? Kwa mfano ni mahali fulani nilienda shuleni mahali fulani, nikaenda nikawauliza wanafunzi, hivi mnahitaji somo la maths mnalihitaji? Kule kwetu sisi tulikotokea kanda ya Ziwa, somo la maths huwa linaitwa baba mkwe. Baba mkwe. Mnajua nidhamu iliyopo kati ya mkamwana, sijui ni mkamwana na baba mkwe ilivyo. Hataki. Kuna baadhi ya makabila ni marufuku ukimwona baba mkwe yuko kama kule. Yaani wewe katiza njia hii, hampaswi kugusana wala kukaa karibu. Kwa hiyo kama basic mathematics ni baba mkwe, kwa baadhi ya watu wanamuita baba mkwe, melancholy ni ndio chakula chake. Yaani kusolve swali sijui simultaneous equation, quadratic equation na nini, yeye kwake is normal. Ila kuna watu mwalimu akielekeza tu akishamaliza hapa, yani haelewi. Fundisha hamna. Lakini mamelancholy ni watu wazuri sana kwa hesabu. Kwa hiyo wanaoweza hesabu zaidi pamoja na masomo ya sayansi wanatoka katika kundi hili la watu gani? Mamelancholy. Lakini huku nilivyotembea kwenye shule hiyo nikaambiwa kwamba mathematics wao wanaita gonjwa la taifa. Mama yangu, gonjwa la nini? Hivi kama ni gonjwa la taifa utakuwa na muda kweli wa kulifukuzia gonjwa? Si litakuwa wewe. Kwa kusema gonjwa la taifa watu wanakata nini? Tamam. Kwa hivyo lakini mamelancholy hawako hivyo. Masomo ya sayansi pamoja na hesabu ndiyo masomo yao. Lakini pia hawa watu ni watu wenye pole pole, wenye pole pole na wasio na maneno mengi. Mamelancholy hawana maneno mengi, lakini pia hawa watu wana hisia kali za upendo. Ni kundi linalosadikika kuwa na upendo wa dhati. Yaani wewe ukikutana na melancholy wana sio wasaliti ni nature. Ni kundi linaloaminika kuwa na watu wenye upendo wa nini? Wa dhati. Unasikia Robert? Yaani ni watu wenye upendo wa nini? Wa dhati sana hili kundi. Yes. Kwa hiyo kipendo na melancholy ni au kampenda melancholy. Kama wewe ni kijana labda unataka kumchumbia hivyo ukakutana na mtu huyo. Yaani akikwambia anakupenda anamaanisha. Sio kama Masangu na akikwambia anakupenda, akitoka hapa akikutana na mwingi I love you. Yaani yeye hivyo hivyo anaweza akawapanga hata 10. Lakini hawa yani akishakupata mmoja akwambia I love you. Yes. Yaani mambo yamefanyaje? Yamekwisha. Wanaongoza kwa kupenda sana hawa watu. Lakini pia ni kundi wanawajali sana wenzao hasa wanapokuwa katika shida. Hawa watu wanajali sana wenzao hasa wanapokuwa katika nini? Katika shida au matatizo. Wako lazima kujitoa muda, mali kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini pia kundi hili wana huruma sana na hawapendi kuona wengine wakionewa. Yaani melancholy hapendi kumuonea. Kwa mfano kama wewe ni mkubwa afu na wadogo zako, ukakuta mtu fulani anamuonea mdogo wako, melancholy I say umekosea sana kumuonea mdogo wake melancholy. Umekosea mno, anaweza akakushambulia wewe. Hawapendi uonevu. By the way, hawapendi uonevu. Lakini pia hawa watu wanajitolea kwa haraka na kwa dhati katika mambo ya wengine. Yaani melancholy anaweza akaacha jambo lake ili akusaidie. Na ndio maana ni moja ya kundi linaloongoza kuwa maskini. Yaani hawa licha ya kwamba wana akili sana, lakini ni watu ambao wanaongoza kuwa maskini duniani. Tutakuja kuona ni moja ya udhaifu wao huku. Lakini pia hawa watu wanapenda usafi na mpangilio wa vitu vyao. Hawa watu wanapenda utaratibu na mpangilio wa vitu vyao. Kwa mfano kama hapa Cambridge, kama kuna njia kabisa imeelekezwa hii ndio njia ya kupita, melancholy ni uwezo kumkuta na katiza katiza ovyo. Ni watu wanaopenda utaratibu. Lakini ukimkuta mtu fulani sanguine, we, shaona anaruka, anataka tu wae na kwenda, lakini hao ni watu wa utaratibu. Yaani njia ataifuata vizuri hivyo. Ni watu wanaopenda utaratibu. Lakini pia hawa mamelancholy hawapendi kufuatilia mambo ya wengine. Hawataki ushushu. Hawapendi. Wao hawapendi kabisa kufuatilia mambo ya watu gani? Wengine. Hawa wanajali sana mambo yao. Lakini pia ni wepesi wa kutubu makosa yao na kusubutu kwa ajili ya wengine. Wanapenda sana kuomba msamaha wanapojigundua wamefanya nini? Wamekosea. Lakini pia kundi hili wanaogopa sana matatizo, vikwazo na changamoto. Na ndiyo maana hawa watu Huwa wanafikiria akitaka hata kuanzisha biashara fulani, mamelancholy huwa hawapendi matatizo, anafikiria hasara kabla ya kuwaza faida, na ndio maana huwa sio wepesi pia sana wa kusubutu mambo hawa watu. Lakini hebu tuangalie baadhi ya sifa zao zingine tunapokwenda kuangalia sifa zao negative. Ni kundi la watu wenye marafiki wachache. Melancholy ni hawana marafiki wengi, na lakini pia wakati mwingine hupenda kujikataa, yani hivyo. Lakini pia ni waaminifu na wanasema ukweli. Ukitafuta kundi la wasema ukweli wengi wanatoka katika kundi hili la mamelancholy. Hawana porojo nyingi, ni wasema nini? Ukweli. Kwa hivyo hata kama ikitokea amekutamkia kweli, ndio maana I love you. Kwanza sio wepesi sana kumtamkia mtu kama kwenye mahusiano kwamba anampenda. Kwa nini? Yaani ni ngumu mno kuchukua maamuzi. Ikitokea amechukua maamuzi ujue anamaanisha kweli. Lakini pia hawa watu ni waaminifu sana kwa mambo ya kawaida na yale ya kiimani. Ikitokea melancholy ameamini na kushikilia imani, ni waaminifu sana katika imani zao. Lakini pia wanauhesabu upendo wa dhati kutokana na mambo wanayofanyiwa. Melancholy anajali sana vitendo, upendo wako anauangalia sana kwa vitendo. Lakini pia kwa upande wa wasichana, kwa mfano, kwa upande wa wasichana inasemekana kuwa ndio ambao wanasumbuliwa zaidi na maumivu ya hedhi na kujifungua. Yaani ikiwa wanakamatwa na maumivu zaidi sana, ili kundi wasichana wanasumbuliwa sana, hawa watu wanasumbuliwa sana. Lakini pia hebu tuone madhaifu yao kwa uchache. Lakini pia hawa madhaifu ya melancholy ni kama yafuatayo: hawajiamini kwa mambo wanayoyafanya, hata wakiwa darasani si wepesi wa kunyoosha vidole ili kujibu maswali. Yaani ikiwa hata kama anajua huwa hawapendi, hawajiamini amini. Kwa nafikiri kumbe jibu sio sahihi bwana. Sivyo kama mwalimu alivyoelekeza. Kwa hiyo hata kama mwalimu akiuliza hebu nyosheni mikono jamani wenye kuweza kujibu swali, huwa hawajiamini hao. Sio wepesi sana wa kunyosha nini mikono. Unakuta anajua ila ile hofu yake ya kutokujiamini. Lakini pia hawa watu wanahesabu kushindwa kuliko kufanikiwa. Yaani yeye anawaza hasara kwanza kuliko kufanya nini? Kufanikiwa. Akitokea kwa mfano anataka aanzishe biashara fulani, labda anataka aanzishe biashara hata ya kulima matikiti. Ataanza kupiga gharama za hasara kwanza za kulima matikiti. Sasa hivi ni kiangazi, maji nitapata wapi? Kwa hivyo kutokana na kuhesabu hasara wanakuwa sio wepesi wa kusubutu kufanya nini mambo. Lakini pia udhaifu wao hawa wa melancholy ni wanakata tamaa wanapokosolewa. Yaani melancholy ukimkosoa kwa jambo fulani alikuwa analifanya, anakata nini? Tamaa, kwa sababu anashindwa kujiamini na hawezi kuthubutu. Lakini pia kundi hili ni moja wapo linaloasiliwa sana na magonjwa ya mashinikizo kutokana na kuwa na wanawaza sana. Yaani ikiwa kuna kundi linalosumbuliwa na msongo wa mawazo ni kundi hili. Ni kundi hili la nini? La melancholy, kwa sababu ya kuthink sana, kuwaza sana. Yaani hata kama kajambo kadogo anaweza akakawaza in deep ambapo nyinyi wengine hamjafikia. Ndio maana wale wanaofanikiwa kutoboa kwenye hili kundi wanafanya mambo makubwa sana ambao kila mtu anaanza kustaajabu. Lakini pia watu ni wagumu wa kusahau, na hivyo inawasababisha kuwa wagumu wa kusamehe pia. Udhaifu wao huu pia ni wagumu wa kufanya nini? Kusahau. Ukimtendea jambo, ndio maana wao mamelancholy wanaheshimu vitendo zaidi. Kwa hivyo ukimtendea kitendo kibaya hawezi kukiachilia kirahisi huyu, na kama hawezi kukiachilia ni wagumu sana kufanya nini? Kutoa msamaha hawa watu. Lakini pia wanaumia sana wanapokosea ama kushindwa jambo fulani, wanaumia sana, wanaumia sana. Lakini pia hawa mamelancholy hawa hawafai kuwa viongozi. Melancholy hawafai kuwa viongozi. Ikiwa mtakumbuka, tuliona siku moja kundi linalofaa kuwa viongozi kabisa na wanazaliwa kuwa viongozi ni nature. Mnakumbuka ni kundi gani? Na? Ni kundi lipi hilo ambalo wanaongoza, yani wanazaliwa ni viongozi wa asili? Ni kundi gani? Ukitoka sanguine inafuata kundi gani? Choleric. Yes, makoreriki ndio viongozi wa asili wa kuzaliwa.
Sawa? Yaani hata kama ni katoto ukiwaweka hapo, basi ujue ya kwamba wao hata kama umewachia kazi fulani utakuta kamejitokeza tu, kameanza kuorganize wenzake, hata kama sio kwa kiongozi. Kwa nini? Wao ni viongozi wa kuzaliwa. Lakini pia kundi hili hawa mamelancholy, kingine kinachowanyima sifa ya kuwa viongozi wazuri ni kutokuwa na uwezo wa kujieleza kwa kujenga hoja zenye ushawishi mkubwa. Hawana uwezo wa kujieleza kwa ajili ya kujenga hoja zenye nini? Zenye ushawishi mkubwa. Sasa mfano wa mamelancholy ni katika Biblia, kuna mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Musa. Hata alipoitwa kwenda kuwatoa wana wa Israeli, alitoa uzuri ya kwamba mimi ulimi wangu ni mzito, siwezi kufanya nini? Kuongea na nini? Hawawezi kujieleza wa melancholy. Kwa hiyo mfano wao katika Biblia ni kama huyo Musa, lakini pia Yohana Mtume na Yohana Mbatizaji. Mfano wa masangwini kwenye Biblia ambao sikuweza kuwapatia mfano wa masangwini, kuna mtu mmoja anaitwa kati ya mitume wa Yesu au wanafunzi wa Yesu anaitwa Petro. Ya. Petro yule ni mwamba. Alikuwa ni sanguine pure sana, ndio maana alikuwa anawateka watu. Alikuwa anaweza kuwateka wanafunzi wote hata wasimsikilize Yesu. Kwa hivyo tunapohitimisha, unaweza ukawa umepea katika makundi hasa mangapi? Mawili. Unaweza ukawa choleric pure ama ukawa choleric sanguine. Lile kundi ambalo utajiona sifa zako unaangukia sana, basi ujue wewe hilo ndilo litakaloanza. Labda unaweza ukawa choleric sanguine au sanguine choleric au phlegmatic melancholy hivyo. Kwa hivyo unaweza kukuta one day kama Mungu akiruhusu tutaweza kujifunza namna wewe unavyoweza kugundua kwamba uko katika kundi gani. Je, unapea katika makundi mawili na je, unabebwa na sifa zipi? Kwa hivyo Mungu wetu atusaidie. Katika utofauti huu tuliona ya kwamba tumeumbwa tukiwa tofauti kwa ajili ya kutimiza nini? Kusudi. Kila mmoja kwa uwezo wake, kila mmoja kwa uwezo wake, ili sote tuweze kujenga ufalme wa Mungu. Mungu atubariki. Mungu atusaidie. Tusimame kwa ajili ya kuomba. Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, umetuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha na ya kushangaza mno. Lengo la kututofautisha na sifa hizi ni kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba kila mmoja kwa uwezo wake uliompatia aweze kutimiza kusudi lako jema. Saidie vijana hawa wa Cambridge, Bwana ukawalinda na kuwatunza katika tofauti zao, basi wasaidie kunia mamoja. Wewe Yesu unatuita sote ili uweze kutuongoza na kutubidisha kwa ajili ya hekima na haki yako Kristo. Asubuhi ya leo ninawaombea wanapoendelea na vipindi vyao, walinde na kuwatunza, wapatie akili zenye akili, wewe pekee uliye chanzo cha akili. Wabariki wazazi wao huko nyumbani, bariki walimu pia, bariki chuo chetu cha Cambridge, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amina. Mungu wa mbinguni.